Hello guys, mkoaje? Hope mko fine tu kabisa guys eh. First of all, mimi nataka I want to congratulate Mr. DCI eh? DCI Fred. Nataka ku congratulate you have done a very great job, a very great great job eh? Mungu akubariki tu kabisa. Halafu kitu ingine guys, DCI Fred, tactics zako ziko juu kabisa. Tactics zako za kudeal na magaidi na wakora na watu wote ambao umepewa kazi kwa sababu ya hiyo, hakika your tactics are very high on another level, ziko juu tu kabisa. So ile kitu mimi naweza sema you have done a very great job, na ile kitu ambayo nataka kuambia for this one guys, this is spiritual. Hii mambo yenye inaendelea saizi, mambo na Junior, hii ni spiritual, na mambo ikiwa ni spiritual haitaki mchezo hata kidogo, haitaki mchezo hata kidogo. Ni kitu ambayo inafaa idiliwe nayo kispiritual, vita ya kiroho. Unaona, vita ya kiroho msicheza na vita ya kiroho, inakwanga very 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 hectic na inataka wale watu ambao wanajua chenye wanafanya. So kitu ya kwanza, timu yote nyinyi akina Wambui, vile mmekuwa tu hivyo nyinyi wote, nataka kuambia kwamba ile kitu yenye iko hapa na nataka kuambia inahitaji pia mchungaji akuwe karibu, mchungaji akuwe karibu, mkuwe na pasta, kwa sababu najua saizi mnaenda kwa ofisi. Mkienda pale kwa ofisi, mnahitaji mkuwe na pasta pale, so it will be good mtafute pasta mwenye atakuja kusimama na nyinyi kimaombi, hiyo mambo ikiendelea hivyo, cause this guy Junior simuoni vizuri hata kidogo, na mnajua ile mambo yenye ametenda, by the way, mnajua zile vituko zenye ametenda, na pia ako capable kufanya vitu zingine nyingi kabisa, kama hata chunganwa na yeye, kama hata angaliano na yeye atafanya mambo mengine mengi zaidi. Cause mnaona vizuri sana, si channel za True zilienda, channel za True zilienda, ndio hizo zilienda. Na saizi kuna some words zenye ameweza kuata, ameweza kusema pale, whereby hizi vitu inafaa zidiliwe nazo kispiritual. Hapa ni maombi guys, na mimi nakujanga nawaambia kwamba kitu inahitaji maombi, hiyo ni ya maombi, na ikihitaji ni ngumi ya mkono, hiyo ni ngumi ya mkono. Hmm? Yeah, kama ni ngumi ya mkono, hiyo ni ngumi ya mkono. Kama ni maombi, hiyo ni maombi, isikuwe tu ni kwa mdomo hivyo. At least ifanyiwe iweze kupelekwa kwa njia ambayo inafaa. So DCI Fred, mkiwa na timu yote, first of all nataka tu mjue ya kwamba mwenye mnadili na yeye si mtu mwenye anamjua Mungu. Huyo ni shetani, hiyo ni Illuminati. Na ikifika mambo na hiyo inahitaji kiroho, inahitaji kiroho. So chenye nataka kuambia ni ya kwamba you make sure wakati mnafika pale mkiingia, make sure mkiingia, mkijaribu kuingia pale kwa studio, msiingie kama hamna mchungaji tafadhali. Make sure mtafute mchungaji muweze kuengage into prayers hmm? Ili muweze kudemolish maplan zote na maspirit zote ambazo this guy ako nazo, cause this guy ako under influence ya maspirit na ndio zina mcontrol. Naona wakati mlikuwa mmemshika pale DCI Fred, mliona ile nguvu jamaa alikuwa nayo. Hiyo sio nguvu ya kawaida, mpaka anajaribu hata kukulemea wewe mwenyewe. Hii ni nguvu ambayo iko extraordinary, whereby kuna kitu ambayo iko ndani yake inajaribu kumcontrol, na hiyo kitu ni hiyo au ni hayo ni mashetani na iko powerful kabisa, whereby inahitaji somebody, mchungaji akuwe pamoja na nyinyi, muombe na muombe tu kabisa, and I think it will work vizuri kama itakuwa ni hivyo. Otherwise mimi nataka kuambia kwamba the work that you have done, you people, you have done a very great job, marvelous job, na nazidi kuomba Mungu azidi kuwa protect kabisa kabisa, na naamini ya kwamba hiyo maneno yenye alijaribu kusema yote, hiyo yote imeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Mlisikia akisema mambo na DCI, akisema oh, hii mambo inaweza kumshika. Haiwezi kuwashika katika jina la Yesu Kristo. Yeye hana nguvu kuliko Mungu. Eh? Yeye anasema anajiamini, kwani alijiumba yeye mwenyewe? Eh? Junior anasema ati oh, mimi anauliza DCI Fred ati wewe mnaamini Mungu eh? Mimi najiamini, kwani alijiumba yeye mwenyewe? Hmm? So guys, tukue very spiritual. Tukiwa fika hapo, let's be very spiritual na tupigane na hizi vitu kiroho, si mambo na midomo na vita hizo za mikono. Hiyo ni kiroho.
Cause hii mambo inaweza enda hivyo, na mlisikia kitaja mambo na account ya Senior Dave, channel ya Senior Dave ati inaweza enda, but in the mighty name of Jesus Christ, Mungu mwenye alifanya Senior Dave akafungua channel yake, ndiye Mungu atashikilia hiyo channel, ndio Mungu atafanya hii channel haitawahi guzwa na mashetani, kwa sababu Mungu si wa mashetani. Mungu wetu ni Mungu wa kweli kabisa, na ni Mungu anayeokoa, na tuna imani ya kwamba hata True K channel zake zote zitakuja kurudi katika jina la Yesu Kristo. Cause mtu huwezi fungua hiyo channel yako umeifungua ukasuffer from that time, umepata mpaka umefika mahali penye umefika, then shetani from nowhere, mara evil spirit from nowhere zinakuja zinaifunga mara moja, na tuna imani ya kwamba kila kitu itakuwa iko shwari kabisa. True K mahali penye yako all shall be well, na tunaamini ya kwamba pia mambo yote itakuwa fine, itakuwa vizuri tu kabisa. Akina Bella, nataka kuambia kitu moja, you people be strong in prayers. Hiyo ndio nataka kuambia you people be strong in prayers, cause hiyo ndio the only weapon ambayo mmebaki nayo ya kudeal na Junior. Junior hataki weapon nyingine, there's no other weapon ambayo Junior anahitaji. The only weapon ambayo anahitaji ni maombi peke yake guys, cause that thing is spiritual. Na kama mtalegea kwa upande wenyu, DCI Fred, kama mtalegea na timu yote, mjue itakuwa noma. So tunataka muweze kushikana the way mmeshikana mkitoka huko mkienda kufanya that job mkaanza kupigana hiyo vita na kushika huyo jamaa. I want you people to continue with the same same spirit even in prayers, because that's the only way ya kusave hii mambo yote yenye amejaribu kusema na ameitaja yote kwa mdomo, na mkiona ameitaja kwa mdomo ni kitu ambacho pia ameshakipangia. So you people inafaa hizi vitu ziangaliwe na zipigwe vita kabisa kiundani kabisa. Na DCI Fred, before doing anything else, umuongeleshe, ongelesha Junior, usikie ile maneno yenye anatamka, cause pia najua kuna vitu zingine nyingi sana ambazo ako nazo anaweza kukuambia wewe, na akishakwambia pia utakuwa na clue ya ile mambo ambayo ako nayo. Na pia to add on that, pia ndio ujue ile machungu yenye ako nayo. Utajuaje machungu yenye ako nayo? Jaribu kumchuna in another way yenye atasikia uchungu, ili aweze kukutolea maneno yenye ako nayo, yale machungu yenye ako nayo. Kwa mtu akiwa na hasira kuna maneno anatoanga, anajua kwamba akipatwa na hasira kuna maneno atakuja kuitamka, na akiitamka tunajua kwamba we are dealing with this one, with this one and this one and this one. So I think hiyo ndio njia ambayo inafaa kuwa inatumika pale. Chenye mimi nataka kusema, hii kitu msichukulie rahisi, mjue mnadili na nani na anafanyanga nini na mumesikia anafanyanga kazi gani. DCI Fred, you have the whole of recording ya vile aliweza kukuambia wakati mlipatana na yeye pale kwa mahindi. So alikwambia kila kitu, then you must know how to deal with it. Hii si ya kudeal na risasi, si ya kudeal na pistol ati unapiga hizo vitu zenye amesema na pistol. Hizo ziko na vita yake, ziko na vita yake. That's why I was telling you people, mkiingia pale kwa studio, make sure msiingie peke yenu kwa hiyo studio. Tafuteni hata kama itawezekana ni pastor aandamane pamoja na nyinyi. Mkiingia pale, kwanza muweze kuziosha hizo mavitu zote, kuzikemea zote zikatoke, kwa sababu hiyo ndio njia tu peke yake ya kuweza kusave our brother True K, Senior Dave na vitu zake zote na mambo yake yote. Hiyo ndio njia moja ya kuweza na njia ya kipekee ya kuweza kuwa save, and that will be okay, kwa sababu bila kufanya hivyo tutafika mahali tena uanze kusikia fulani amekuwa hivi, fulani amekuwa hivi, fulani amekuwa hivi, sijui channel ya fulani imekuwa hivi, imetendewa hili. We don't want to hear such things. Tunataka sisi wote tushikane, tukae kitu kimoja and do what is necessary, kila ambacho kinahitajika ili mambo yote ikuwe iko shwari. Na hii ni silaha. Silaha ni maombi guys, hiyo ndio nataka niwaambie. Focus on that, that's the only thing to focus on, yenye itakuwa imeshinda hizi vitu zote zenye mmekuwa mkisikia zikitamkwa. Bila hiyo mambo itakuwa ni ngumu kabisa. Na ningependa pia hii mkiita mtu mwenye atakuwa wa kuomba ama mchungaji mwenye mtakuwa pamoja na yeye pia, isikuwe tu ni yule huyu mambo na Junior peke yake. Mu make sure mmeweka prayers for the whole team. Ikiwezekana Senior Dave akiwa ndani yake, that man pia aweze kuombewa tu kabisa, cause Kulingana vile zile mambo zenye tunaona akifanyafanya, they are si mambo za kawaida. Pia yeye anahitaji maombi, so please make sure you do that. The whole team iombewe, mpaka hata nyinyi wakina Wambui, mpaka nyinyi akina Bella, nyinyi wote muweze kuombewa, kwa sababu mahali penye hata mmekuja kupitia zingine, hata mmepatana nazo hizo, na hata mja cleanse nyinyi, hamja cleanse nyinyi wenyewe, mjui mmepita wapi, mmefanya nini, vitu zenye mmepatana nazo hivyo, eh? Hata hizi huyu Junior venye amekuja hivyo, mmepatana nayo mjini, mambo gani amekuja nayo kwenu, na ingine hata ya kusemwa. So you people inafaa mupatane muweze kutenda jambo, na najua Mungu ataweza kutengeneza njia kupitia katika hiyo mambo yote, na hiyo ndio the only way ya kuweza kuokoa mambo yote. Thank you so much. Na kama wewe bado ni mgeni, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel, bila kusahau kuring the notification bell. Thank you so much.